Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndiyo huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwezesha baadhi yao watoto zetu, wadogo zetu na wenyewe kulishika jambo hili. Shughuli ya leo jioni hii hasa inamhusu mwenyewe bwana mkubwa Sheikh Ibrahim bin Kabeke. Tumemtengea siku maalumu ya kukumbuka kazi zake, kukumbuka maisha yake, kama ambavyo tumekuwa tukifanya sisi. Tumekuwa tukimkuta Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke akifanya mambo kama haya. Kuna masiku maalumu akisema leo nafanya dua kwa ajili ya baba yangu kwamba alifariki mwaka fulani mwezi fulani, kwa ikawa mambo hayo yamo ndani ya vichwa vyetu. Na ilipofika mwaka 2006, mimi binafsi nilimfuata Sheikh Muhammad nikamwambia, Sheikh, siku zote wewe unatuambia kuna siku maalumu unafanya dua kwa ajili ya mzee wako Sheikh Ibrahim, kwa nini sasa badala ya kuwa unafanyia ndani tusitoe nje? Akasema basi fanyeni, madhali mnataka jie, hilo ndio jambo lenu, lakini nilikuwa nafanya yangu kidogo tu hapa. Tukamwambia hapana Sheikh, tuitoe nje. Kwa mara ya kwanza kuitoa hauli hii nje ni mwaka 2006. Na jambo hili tunashukuru Mungu, katika familia nyingi sasa zimeanza kuiga. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Watu wanaiga mambo mazuri, na wanapoiga yale mazuri basi ni jambo jema. Sisi 2006 tulianza kuitoa hii hadhara nje ya hauli, na ninamshukuru Mungu koo nyingi sasa zimekuwa zikifanya na zenyewe hauli. Kwa hiyo tulipoanza kufanya hapa nje tulikuwa tukiwahudhurisha mashehe, na mpaka leo tumekuwa tukiendelea na mwendo kama huo. Muhimu zaidi katika masiku kama haya na majambo kama haya ni kumkumbuka mwenyewe Sheikh Ibrahimu na yale aliyoyaishi na kuyafanya. Miongoni mwa mambo ambayo yameelezwa hapa, Sheikh Ibrahimu katika moja ya sifa zake alikuwa ni mtu wa tarbia, alikuwa ni mlezi. Ndiyo maana tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo yuko hapa Bwana Madebe. Huyu ni Madebe Isa Swedi Madebe. Kwa watu wenyeji wanamjua Mzee Isa Swedi, wanamjua Mzee Swedi Madebe. Hawa wote, Mzee Isa Swedi Madebe ni mtoto wa Sheikh Ibrahimu, lakini kupitia kwa mkewe Bi Zainab binti Mrisho. Zainab binti Mrisho mama yake na Mzee Isa Swedi ni Asha binti Mrisho. Kama ambavyo Mzee Msafiri Ngozi na yeye ni mtoto wa Sheikh Ibrahim kupitia kwa mama yake Asha binti Mrisho. Wote hawa bahati moja aliyoipata Sheikh Ibrahim ni kuaminiwa na ndugu zake, rafiki zake na jamaa zake katika ulezi. Kwa wote hawa aliwalea. Na Mzee Isa Swedi Madebe, Mzee Abasi Msafiri Ngozi ndio waliotupa ile tarehe kwamba almarhum almujahid alkabir Sheikh Ibrahim bin Kabeke ilikuwa akija kuombwa kipindi hicho senti 50 au hela 5, akifuatwa kuomba, Sheikh tunataka hela 5, basi anafunua mswala anakupa hela 5. Shekhe, kumepungukiwa kuni, tunataka hichi, anafungua mswala anakupa kile kilichopungukiwa. Shekhe, kuna hichi na hichi, anafunua anakupa. Anasema Mzee Abasi Msafiri Ngozi katika tarehe aliyotupa, anasema siku moja wao kama watoto wakaona wale Waende wafanye nini? Wajipange sasa. Walipomuona Sheikh Ibrahim amekwenda kutawadha, wakaenda pale kwenye mswala wake kufunua, wakidhani kwamba watakuta kuna pesa. Walipofika pale wakakuta hamna kitu. Aliporudi mwenyewe kukaa, Bi Jauhari binti Mbaruku akamtuma mtu akaombe hela ya kuni. Alipofika pale namuomba, anasema wanaangalia kwa macho. Sheikh Ibrahim akafunua mkeka akatoa hela ya kuni. Mswaleni Mtume. Kwa hiyo tunapofanya hauli, hauli haifanywi kwa mtu yoyote. Tunafanya hauli kwa mtu anayestahiki kufanyiwa hauli, tukamkumbuka na tukaeleza majambo yake. Na tunaposema yeye ni bwana mwenye karama za wazi, alikuwa kweli bwana mwenye karama za wazi. Tunaambiwa siku moja Sheikh Ibrahim, kuna mtu alitumwa mbuzi akalete. Unajua Ujiji, sijui wazee watatueleza, lakini kuna maeneo kama vile Kagera, Businde ndio inaonekana ni mbali kipindi hicho, lakini Ujiji yenyewe asli ni ukanda huu. Burega, Kasho, Rutale, Migombani, Kabondo, Kitongoni na kadhalika. Akatumwa mtu mbuzi akalete mbuzi. Katika waliotumwa mbuzi, inasemekana mambo haya ya kukata ganja ya kuanza leo. Yule aliyoenda kupeleka kuchukua mbuzi kapewa hela 5 akalete mbuzi, kumbe akapata mbuzi wa hela 3 sijui hela ngapi. Alipomfikisha kwa shekhe, shekhe akamtazama akamwambia, wewe kuna pesa umechukua? Sasa hapana shekhe, nimenunua hela 5 hii. Akamwambia mbuzi umenunua shilingi ngapi? Sasa me hela 3. Kwa hiyo ni mtu bwana mwenye karama za wazi. Na sio hilo tu, mambo mengi. Inasemekana Sheikh Ibrahim Kabeke ilikuwa ukikutana naye ukiwa mujinib, ukiwa una janaba, anakwambia we kakoge. Inasemekana Sheikh Ibrahim bin Kabeke alikuwa akiwa ndani, ukipita nje anakuita fulani. Inasemekana siku moja katika makhalifa wake wakubwa ni Sheikh Hussein Taufiki Msanga. Sheikh Hussein Taufiki, Khalifa Taufiki yuko hapa. Sheikh Hussein Taufiki inasemekana shughuli zake zilikuwa pamoja na uvuvi, kusimamia uvuvi na kadhalika. Lakini Sheikh akawa anataka kwenda Kongo. Sasa alipokuwa anataka kwenda Kongo, akamwambia Hussein, nataka kwenda Kongo. Akamwambia Sheikh, lakini unajua safari hii mipango mingi, mambo nini. Sasa haya inshallah mimi nitakwenda. Kwa hiyo Sheikh Ibrahim akaondoka peke yake, yeye na mke wake mkubwa Bi Jauhari binti Mbaruku. Mungu amrahamu. Bi mkubwa huyu na yeye amefanya kazi kubwa sana, iko siku tutamueleza yeye peke yake Bi Jauhari. Basi Sheikh Ibrahim akaenda zake mpaka Kongo kule alikokwenda. Inasemekana alipofika kule, mzee Hussein huku kila shughuli yake akifanya inakwama. Mitumbu ikenda ziwani, ola. Nyavu zikenda tupu. Mzee Hussein akajua bana, hapa sijui kwa nimemuudhi yule bwana mkubwa yule. Acha nipande boti niende zangu Kongo kumpata mzee. Akapanda boti. Siku ile anapanda boti kwenda Kongo, maana hapa na Kongo sio mbali. Siku ile anapanda boti, Sheikh Ibrahim kwenye ile familia aliyokuwa imekaa nayo akamwambia, leo chakula msimalize chote, Hussein anakuja. Zama hizo hakuna simu, hakuna WhatsApp. Na kweli 8 usiku anasikia mlango unagongwa, mzee Hussein ameingia. Na mle ndani anamwambia mfungulieni Hussein. Kaingia. Kwa hiyo tunaposema Sheikh Ibrahim ni bwana mwenye karama za wazi, sio kwamba tunasema tu kwa maana ya kujipamba ni babu yetu, ni mambo ambayo ya waqi. Lakini tumepata bahati juzi hapa tuliongea na mzee Kiboko pia kutafuta tarehe ya Sheikh Ibrahim. Mzee Kiboko anasema katika zama zao, yeye mzee Kiboko leo anaenda kwenye miaka 100. Alituambia ana kama 99 hivi. Sasa anasema yeye zama hizo wakilelewa hapa Kabondo, Sheikh Ibrahim alikuwa analisha mtaa mzima. Mtaa mzima kwa ukarimu. Ilikuwa hauwezi kuja nyumbani kwake, lazima ule. Asubuhi lazima upikwe majungu yale ya uji, mchana chakula. Lakini isitoshe yeye alikuwa anawakatia hadi nguo watu wa mtaani kwake. Na yeye Sheikh Ibrahim mpaka anakufa hakuzidi majuba mawili au moja, hakuzidi kanzu tatu. Tunapewa tarehe na wazee wetu, wanasema walipomuona make Sheikh Ibrahim inasemekana kanzu yake mpaka ilipata njano. Unajua ilipata njano kwa nini? Kwa sababu ya kutawadha. Make kanzu ni hiyo hiyo, kifuliwa anarudia hiyo hiyo. Sio leo kina Ustadh Bakarani, kina Ustadh Twaha lazima apige kanzu Melvin na hivi. Yeye ilikuwa moja anaswalia.
Inasemekana wanafunzi wakaenda kando wakakaa. Miongoni mwa wanafunzi wake Mzee Hussein Tofiki, baba yake na Mzee Mwibaizi, anasemekana wakakaa kikao maalum, wakasema tumnunulie shekhe vitu, ni aibu shekhe wetu anakuwa hana nguo bana, kanzu moja akivua hii hiyo hiyo. Inasemekana wakamwita Bi Jauhari binti Mbaruk, wakamwambia sisi tunataka kumnunulia mzee nguo, sasa mnajisumbua, atazigawa. Wakasema sisi tutanunua. Nasikia wakatengeneza kanzu tatu, wakatengeneza majuba haya matatu, wakamtengenezea vilemba. Mkiona kwenye picha yake mnamwona alikuwa anapiga majuba. Ile ni miaka 56. Ndio maana tunawaambia watu sisi sio warugaruga bana. Mimi nikiaga kule Mwanza na kwenda nyumbani sisemi naenda kijijini, naenda mjini shekhe. Babu yangu mwaka 56 anapiga juba shekhe na kilemba. Siendi kijijini shekhe, na kwenda mjini. Kwa hiyo inasemekana wakatengeneza vile vitu, wakamletea Bi Jauhari, wakamwambia shekhe, mama mkabidhi babu, mkabidhi shekhe. Basi ilikuwa siku ya Ijumaa saa 3 asubuhi wamempelekea. Sasa asante, inshallah. Nani amefanya hivi? Sasa wanafunzi wako wameona unavaa kanzu moja, wameona kila siku. Sasa alhamdulillah. Sasa yeye mambo yake yalikuwa matatu. Moja ilikuwa ni kusoma Qur'ani, pili kusomesha, tatu uradi. Sasa yuko pale kwenye uradi saa 4 akatoka. Kisha pewa mzigo wa nguo, mara kapita mtu akamuuliza unakwenda wapi? Sasa naenda msikitini. Akamwambia hauwezi kwenda na kanzu ya hivyo, njoo. Akamwita ndani, akamwambia chukua hii kanzu na hili juba na hichi kilemba, nenda kavae uje msikitini. Alivyorudi ndani kidogo akaja mtu, utaenda kuswali hivi? Hapana, hii kanzu haikupatie. Wa pili huyo kaondoka nayo. Amekaa kidogo mpaka saa 6, inasemekana zile nguo alizopewa ili shekhe avae na yeye atokeze, zile nguo zilikuwa zimekwisha. Bi Jauhari akawaita wote, akawaambia si niliwaambia atazigawa atamaliza. Inasemekana alikuwa ni mkarimu kupita kiasi. Kwa hiyo tumekusanyika kwa mwanazuoni ambaye kusema kweli kwa hakika ni bwana aliyelea watu, na silka hiyo ikachukuliwa na watoto wake kina Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke. Hivi ndio tumekuwa. Sheikh Alfan bin Muhammad Maksudi Kiumbe anasomesha pale Ghazali, Sheikh Omar Himidi Mkunda wanasomesha, lakini nyumba ya wageni, nyumba yani wanasema hosteli ya wanafunzi ilikuwa kwa Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke, kwa watu wa Ujiji maarufu hilo. Yeye alikuwa ni mkarimu Sheikh Muhammad kwa kumrithi nani? Baba yake Sheikh Ibrahim bin Kabeke. Kwa hiyo tumekuja leo hapa kuja kufanya hauli.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.